Kwamba moja ya migogoro inayotusumbua na inayosumbua sana raia ni migogoro inayohusu ardhi. Migogoro hii ya ardhi huwa ipo katika nyanja mbalimbali. Ya kwanza huwa ipo katika nyanja ya mirathi, kwa maana ardhi wameachiwa watoto, halafu ndugu na watoto wenyewe wanaanza kuleta migogoro mikubwa kwenye ardhi nyingi ambazo ziko hapa Dar es Salaam na mahali pengine. Lakini mahali pengine ni migogoro ya ardhi inayosababishwa na matapeli tu wa kawaida ambao wanaweza kudiriki kuwa na nyaraka feki na ikaonesha kama vile ardhi imeuzwa lakini ardhi haijauzwa, kudiriki kupima maeneo ambayo hayajapimwa na kuweza kusajiliwa, na ndio maana kumekuwa kuna migogoro hiyo mingi. Lakini leo takwimu aliyoitoa katibu mkuu kwamba kwa miezi karibu mitatu tumekushatoa hati 7510 kwa uwiano wa zaidi ya hati 2000 kwa mwezi. Moja, inaonesha ufanisi wa Wizara ya Ardhi, lakini mbili, inaonesha namna gani migogoro sasa inakuwa solved, kwa sababu kunakuwa kuna hati ambayo ni evidence mojawapo ya umiliki wa kipande cha ardhi. Kuna wananchi wa maeneo mbalimbali wakiwemo wananchi wa Kariakoo ambao walipiga simu kwamba wanakuja hapa kuleta mashauri yao ya ardhi, na mimi nikawaambia ni vizuri wakafika, watakukuta. Na sasa hizi tutakwenda karibu saa 5 sasa, lakini ofisi zetu ziko wazi. Sasa hii kama ulivyosema iwe pia ni spirit, kwa sababu ofisi hii unayoiona hapa si ofisi inaweza kuaccommodate watu wote. Kwa tukigawanya kwamba wengine waje usiku wa saa 1 mpaka saa 6 inaweza ikasaidia sana, kwa sababu Dar es Salaam watu hawalali. Lakini yote haya tunayafanya kwa sababu ya adhima kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye amekusudia kuufungua mkoa wa Dar es Salaam kwa kuoperate masaa 24.
Kuna wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam aidha wanakuwa makazini wakati wa asubuhi mpaka jioni, lakini kuna wale ambao wanakuwa wafanyabiashara wamefungua biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni, na waliofanya kazi za kujiajiri na waajiriwa, wakati mwingine kuna ambao wanakosa muda wakati wa mchana. Kwa hiyo uliona ufanye zoezi hili kwamba wakati wa usiku, kwa wale wanaokosa huduma wakati wa mchana basi wazipate wakati wa usiku. Na sisi Wizara ya Ardhi tumepokelewa jambo hili kwa upendo mkubwa kwa wananchi wetu ambao baadhi yao mpaka sasa hivi tuko nao hapa ambao wanaendelea kupata huduma, na tutatengeneza hizi siku kutokana au kutegemeana na uhitaji wa wananchi uliopo. Kwa hivyo hapo baadaye tutaweka muda maalum kwamba katika mwezi siku fulani na siku fulani na siku fulani labda zitakuwa ni siku za kuhudumia wananchi kwa masaa 24, ili kwa wale ambao wanakosa huduma wakati wa asubuhi mpaka jioni waweze kupata kwa muda huo.
Hii hati sisi ni ya msikiti wa Kinondoni, na kwa kweli baada ya kusikia huduma hizi zinafanyika kwa usiku huu, tumeona kwamba ni bora tuendelee na shughuli zetu mchana, na ilipofika time za jioni tukaamua kuja kufuatilia hati yetu. Na nashukuru huduma zimetolewa nzuri, na kwa kweli wakati umetulia, kulikuwa hakuna migogoro, tumepata haki kwa taratibu mzuri tu na bila usumbufu.
Huduma ya jioni imekuwa ni nzuri kwa kweli, kwa sababu ukija hapa asubuhi unakuta watu wengi mpaka unachanganyikiwa, lakini angalau jioni tumepata huduma nzuri sana. Tunawashukuru sana na tunaomba iendelee kuwepo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.